Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa. Mimi naitwa Tito Lazaro, ni msemaji wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Hapa nikiwa na viongozi wenzangu, katibu wa shirikisho, msemaji wa madereva wa wenye ulemavu wa bajaji na mwenyekiti pia na wajumbe wa shirikisho. Lengo kubwa ni kuongelea jambo ambalo linaendelea huku maeneo ya mjini. Huku mjini kuna operation inayoendelea juu ya kuwaondoa madereva pikipiki wanaopaki holela, yani bodaboda na bajaji wanaopaki maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa huko mtaani pamekuwa na maneno mbalimbali wakiongea madereva na watu mbalimbali kwamba mjini kumeruhusiwa, kumezuiliwa pikipiki zisiingie kabisa, yani bajaji na bodaboda, jambo ambalo sio kweli, yani sio sahihi. Serikali ya mkoa sisi kama shirikisho tulikaa nayo tukajadili na tukapewa vituo kule maeneo ya mjini, takriban vituo 9 tumepewa kule mjini, ambapo vituo 7 ni kwa ajili ya madereva wa bajaji na ni wa bodaboda, na vituo viwili madereva wa bajaji ambao ni walemavu. Na madereva wengine hasa wa bajaji ambao sio walemavu watakuja na abiria wao wanaotokea maeneo ya Ilala mpaka pale maeneo ya Karume, yani pale ofisi ya mkuu wa mkoa, abiria watashusha pale. Na wanaotokea maeneo ya Mbagala watakuja mpaka pale Suwata, yani pale gerezani pale kwenye stendi ya mwendokasi, watashusha abiria wao pale na kurudi maeneo mengine. Na wanaotokea maeneo ya Kinondoni watafika mpaka pale Salenda na kuingia huku maeneo ya Muhimbili. Na wanaotokea pia maeneo ya Magomeni wafike mpaka pale Faya, kama kuingia maeneo ni maeneo ya Muhimbili. Hayo yote ni maeneo ambayo yako mjini. Kwa hiyo swala kwamba eti tumezuiwa kuingia mjini, hilo jambo halipo. Na vile vile madereva wa bodaboda, yani tairi mbili, hao wenyewe wameruhusiwa kuingia maeneo yote ya mjini popote pale, washushe abiria wao na kutoka kurudi wapi maeneo ya nje ya mji. Haya maeneo ya katikati hapa, maeneo ya Kongo, Mnazi Mmoja mpaka Feri, hapo tabakia ndugu zetu hawa wenye ulemavu, madereva wa bajaji wenye ulemavu. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba tuweze kuweka usawa kati ya madereva ambao wazima na hawa ambao wenye ulemavu. Madereva hawa ambao wenye ulemavu ni vigumu sana kuweza kupambana na madereva ambao wazima, yani kugombania abiria. Unafika labda anafika abiria pale anataka bajaji, dereva ambaye mzima inakuwa rahisi sana kumchukua yule abiria, huku mwenye ulemavu anakuwa anashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna usawa. Kwa hiyo hayo maeneo yote ya Suwata na maeneo yote tuliyotaja ambao baadhi ambao sio walemavu wataishia pale pale ni maeneo ya mjini. Kwa hiyo swala sio la kwamba tumeambiwa tusiingie mjini, hilo jambo halipo kabisa. Mjini tunaingia na tunaishia maeneo hayo, na bodaboda wanafika maeneo yote kushusha abiria wao na kurudi nje ya mji. Lengo kubwa sana vile vile mji wetu uwe msafi. Nyi wenyewe mashahidi wananchi au waandishi wa habari, madereva wa pikipiki, bodaboda, bajaji, kwa tukipaki maeneo holela, tunapaki maeneo ya benki, tunapaki barabarani, jambo ambalo linazua usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Hilo jambo kiukweli hata sisi tumeliona na hatuwezi kulikubali hata kidogo. Kwa hiyo tumeshiriki toka hatua ya awali hadi kufikia hatua hii hapa ya sasa hivi. Hivyo basi lolote ambalo watu watakuwa wanaongea kule halina ukweli wowote. Sisi kama viongozi tunatambua na huo ndio ukweli na hilo tunalisimamia.
Kwa jina naitwa Ramadhani Hussein, mimi msemaji wa Hussein, Ramadhani Hussein Asmani ni msemaji wa chama cha waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam wa BADA. Ni kweli kama alivyotangulia kuongea ndugu yangu msemaji wa shirikisho, ni kwamba kwanza tuishukuru serikali ya mkoa. Tunashukuru serikali ya mkoa kwa sababu haijawahi kutokea kipindi cha nyuma miaka yote serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kupanga vituo katikati ya mji. Watu walikuwa kawa na bembea juu kwa juu, ni kwamba hakuna vituo. Lakini sasa hivi imetambua uwepo wa bodaboda mjini, uwepo wa bajaji mjini na vituo tumepangiwa. Shida inayokuja ni kwamba hii taharuki inayokuja kuhusu masuala ya bajaji kwamba bajaji zimeruhusiwa, zimekatazwa kuingia mjini, sio kweli. Bajaji zimewekewa utaratibu wa jinsi gani ya kuingia mjini. Kwa mfano, kama alivyoongea mwenzangu, tumewekewa kwamba watu wenye ulemavu tuna vituo vitatu, wenzetu wa bodaboda wana vituo 7.
Japo kuna vingine bado wanaendelea kuomba kwa sababu bodaboda ni wengi sana. Kuna vituo vingine wanaendelea kuomba, na sisi pia tunamuomba mkuu wa wilaya kwamba hivi jaribu vituo vya wenzetu wanavyojaribu kuviomba, ajaribu kuvitisha kwa sababu bado ni wengi kupita maelezo. Issue ni kwamba hao wenzetu ambao si wenye ulemavu hatuwezi kukompiti nao kibiashara pale mahala tunapofanyia kazi. Kumbuka sasa wenye ulemavu, kuna mlemavu anapokaa kwenye bajaji hawezi kunyanyuka hadi anarudi nyumbani kwake jioni. Kwa hiyo ni kwamba swala la kibiashara limekuwa ni gumu sana, na wenzetu hawaangalii kituo kwamba wana kituo. Sisi tunafuata taratibu, tuna vituo vyetu maalum, tunafuata taratibu. Tunapaki kwa foreni, tunapakia kwa foreni, tunaondoka kwa foreni. Wenzetu hawafanyi hivyo. Wana kila kituo, unaweza kukuta Sikukuu pana kituo, si Nyamwezi pana kituo, kila mahala pana kituo. Sasa hii ni smart area, ni katikati ya mji. Mji wetu lazima uwe msafi. Mji wetu lazima uwe msafi, na tukumbuke kwamba mji huu ni mji wa sita nadhani kwa ubora, na serikali yetu inajitahidi at least uwe hata angalau wa 4 au wa 5 kwa usafi. Kwa hiyo bila kuisaidia serikali ni kwamba sisi wenyewe tutakuwa tunauchafua huu mji. Sasa basi tuongelee kuhalisia kuhusu wenzetu hawa. Hao wenzetu wamepewa maeneo ambayo si kwamba wasiingie mjini, wameambiwa waje hadi Swata, washushe abiria wao warudi wanakotoka. Wanaotoka Kinondoni waje hadi maeneo ya Muhimbili, washushe abiria warudi wanakotoka. Wanaotoka maeneo ya nani Magomeni waishie Faya warudi wanakotoka. Wanaotoka Ilala wafike kwa mkuu wa mkoa warudi wanakotoka. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba si kutoingia mjini na abiria. Toka huko na abiria wako shusha, afu anarudi pale mahara anapotoka. Kwa sababu ni ukweli ulio wazi kwamba Tanzania, Dar es Salaam hii kwa wilaya hii ya Ilala peke yake haiwezekani bajaji za Chanika, za Mbezi, za wapi, za wapi zote tukazipaki mjini na pakawa salama, hapawezi kuwa salama. Au bodaboda za mkoa mzima wa Dar es Salaam zote zikapaki hapa mjini na pakawa salama, hapawezi kuwa salama. Kwa maslahi mapana ya mji wetu, kwa maslahi mapana ya kibiashara, wote kwa pamoja. Ndio maana tumekaa vikao hivyo, si vikao kwamba vimeanza leo wala juzi, ni vikao vya muda mrefu. Na ndio maana tunasema tunaishukuru serikali yetu ya mkoa, imefanya kazi ya ziada, lakini bado watu wanaruhusiwa, bodaboda wameruhusiwa popote pale waingie, washushe abiria, warudi maeneo yao. Shida si ni ile ya kupaki. Unakuta katikati ya barabara kuna kituo, kwenye mlango wa Ikulu pana kituo, kwenye mlango wa mkuu wa mkoa kuna kituo, sio kwenye mlango wa nini kuna kituo. Ni kitu ambacho hakipo kwa kweli. Hata sisi wenyewe tunatakiwa tuwe wastaarabu katika hii hali, kwa sababu kama serikali imeamua kutubeba kutugaia vituo, je, kwa nini sisi wenyewe tusionyeshe ustaarabu ili serikali ituongezee vituo? Kama sisi wenyewe hatujaonyesha ustaarabu, maana yake hata serikali kutuongezea vituo inakuwa ni vigumu sana. Lakini kama tutafuata taratibu hizi kama zilizopangiliwa, ni rahisi sana kufuata tena serikali kwamba bwana ametugaia vituo 7 vya bodaboda, lakini uhitaji wa bodaboda ni vituo 20 au 30. Kutokana na taratibu wanazoendelea nazo ni kwamba wanajuana, kila mmoja anamjua kwamba huyu anatoka wapi, na mji wetu utakuwa uko salama. Ninaamini kabisa serikali yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, lazima itatuongeza vile vituo kutokana na ustaarabu wetu. Lakini tukikosa ustaarabu, serikali ile sheria inayosema pikipiki na bajaji zisiingie mjini, si kwamba imefutwa, bado ipo, lakini tunaingia kwa favor serikali. Sasa tusiposhukuru serikali tutakuwa ni watu wa ajabu. Hata hao wanaosema kwamba tunakimbizwa mjini, tuwaulize kwamba hiyo sheria kwani ilikuwa ipo ya kuingia mjini? Ilikuwa ni tamko tu la mkuu wa mkoa aliyepita, bwana ndugu yetu Bwana Makonda, kipindi kile cha corona, akasema pikipiki, bajaji ziingie mjini kuchukua abiria na kurudi kwa sababu ya COVID imezidi kipindi hiki. Sasa hivi tunaweza tukasema kweli haijaisha, lakini tunaishi nao kama malaria. Imekuwa ni vitu vya kawaida, watu wanachanja, watu wanafanya nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwaambie ndugu zangu waendesha bajaji, waendesha bodaboda, tusio wachoyo wa fadhila kutoshukuru. Kipindi cha nyuma ukiingia na bajaji mjini, pikipiki mjini, ulikuwa unakamatwa kama bange. Leo hii unaruhusiwa, unaingia na vituo unapewa, bado unaenda kulalamika, kulalamikia serikali huko pembeni kwamba serikali inatufukuza mjini. Ni kitu cha ajabu sana. Hiki kitu tujaribu kukiangalia.
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa, kuna taharuki ambazo zinatokea kwa baadhi ya waendesha bodaboda na bajaji jijini Dar es Salaam.
Lakini tayari huko nyuma tulikuwa tuna mazuio, na mazuio tumekaa na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na tayari wameturuhusu tubebe abiria tuingize mjini na tutoke. Lakini taharuki iliyokuwepo baina ya wenzetu, tumeshatoa elimu ya kutosha na tumewaelekeza maelekezo ya serikali, na serikali vile vile wametuambia tupangane katika yale maeneo rasmi ambayo wametupa na ambapo tutapaki tutakuwa kisheria na hatutogubuziwa na mtu. Lakini kumekuwa bado kuna mitaa mingi tunaona kuna bajaji, kuna pikipiki bado zinapaki kiholela, na wakati maelekezo tumetoa, elimu tumetoa, lakini vile vile wakae wakijua wanapopaki katika yale maeneo ambayo sio rasmi watakamatwa katika hizo operation, kwa sababu watakuwa mpaki wrong park. Na wrong park tayari kuna sheria na taratibu za jiji, kuna kanuni ambazo zimetungwa na sheria ndogo ndogo ambazo zinaonyesha endapo utapaki wrong parking faini yake itakuwa ni shilingi 50,000. Sasa leo hii mafuta yamepanda, alafu leo hii ukamatwe wrong parking ukalipe fine. Sasa nawasihi na nawaomba waondoke katika maeneo hayo ambayo sio rasmi, waende katika maeneo ambayo rasmi, na bado kuna maeneo ambayo tumeyaomba. Kwa hiyo serikali yetu bado wanafanyia kazi, na kama watatuona tumekaa vizuri wanaweza kutuongezea hivyo vituo vingine na tukaendelea na kazi. Lakini wito wangu tafadhali, na nawaomba madereva wote ambao wanapaki katika vituo ambavyo sio rasmi, narudia tena, vituo ambavyo sio rasmi, vile vitakuwa ni long parking, utakuwa ni upakiji holela. Kwa hiyo kwa kupitia maelekezo haya na matangazo haya na vyombo vya habari, naomba wapate habari hizi na waweze kujiondoa katika maeneo hayo. Lakini swala la mjini wanaingia na kutoka.
Kwa majina mimi naitwa Michael Evarist Liganya, ndiye katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Kiujumla wenzangu wamezungumza vizuri, lakini pia naomba tu nikazie na nitoe wito kwa madereva. Hakuna kazi isiyokuwa na utaratibu. Kwa wale ambao tumeendesha pikipiki na bajaji kwa muda mrefu tunafahamu kabisa tulikotoka. Lakini tumeweza kuishawishi serikali sasa serikali imetuamini sasa na kutupa maeneo husika ya kufanya kazi. Na ni wasii kwa madereva ambao tumeshapangiwa maeneo, tujielekeze kwenye maeneo yale ili kuisapoti serikali kwamba hili ni jambo muhimu na ni jambo zuri. Lakini pia kwa wenzetu ambao madereva wa bajaji wasio walemavu, ukweli kwa namna ilivyo tukijiangalia kwa shida ya mmoja mmoja, lakini ukirudi kwa upande wa pili wenzetu hawa ni kundi maalum kabisa. Kwa miaka ya nyuma nafikiri sote tutakuwa ni mashahidi. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, hasa jiji la Dar es Salaam, ndio wanapokusanyika. Zamani walikuwa wanakusanyika sana wenzetu walemavu, wanakuwa ni ombaomba. Lakini baada ya serikali kuwapa hii fursa ya bajaji, leo Dar es Salaam hapa kwenye eneo letu la mjini huwezi ukawakuta hawa ombaomba ambao walikuwa ni walemavu. Kwa hiyo serikali inajaribu kutengeneza mazingira mazuri ili kuondoa kule ambako walikuwa wanapata shida ya kuwa ombaomba, lakini sasa imewapa nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombe madereva wenzangu, tuiunge mkono serikali, lakini pia tuonyeshe thamani hata kwa kujitoa kwa ajili ya kuwasapoti wenzetu sehemu ambayo wanaweza wakapata riziki, tuweze kuwasapoti waweze kupata riziki kama udereva wa bajaji. Kwa kifupi niseme kwamba tunaomba tuungane katika hili, tuishukuru serikali yetu, hususan mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheria hii ya katazo la pikipiki na kuingia mjini bado ipo, lakini kwa nafasi yake ameamua yeye kubeba dhamana kwetu kama madereva wa pikipiki tuweze kuingia mjini na kuweza kutoka kama Watanzania, lakini vile vile kwenda kushirikiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwamba hii ni kazi na anatambua na amekuwa akituongelea. Kwa kikubwa hapa ni kwenda kuungana na serikali yetu katika kujiweka katika mpangilio. Kwa kweli hakuna kazi isiyokuwa na utaratibu, na huu ni mpangilio wa serikali. Tunapaswa kuisapoti serikali katika